Naam, hujambo mtazamaji wa MBUYUNI TV, ni matumaini yangu mzima wa afya, ikiwa hii leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Kama ilivyo ada, tunahakikisha tunapita mtaa kwa mtaa kukuletea vile vipindi moto moto na rukuki katika runinga yako ama kupitia social media zetu za mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Instagram, TikTok na YouTube channel kwa anwani ya @MBUYUNI TV. Mimi naitwa Mongomale Kilanja Uzao, mtoto Kinyaki. Leo bana nimefika maeneo fulani hivi nipata saa kupiga story na kijana mwenzangu ambaye yuko hapa, ambaye ni miongoni mwa watu ambao wanajipambana sana na wanapambania maisha yao yawe vizuri kabisa. Sasa kwa bana, mambo vipi?
Kwa vipi?
Safi kabisa.
Safi.
Bana, kwa majina yako ni nani brother?
Naitwa Omary Omary kutokea hapa Dar es Salaam.
Omary Omary kutokea hapa Dar es Salaam, si ndio?
Eh.
Bana, wewe ni mtu ambaye unapambana sana sana, si ndio, kwenye maisha na nimeona kazi yako ambayo inaenda vizuri. Sasa kuna wale vijana wenzetu ambao wapo maskani nyumbani, hawataki kutoka kwenda kujitafutia riziki yao, wanasema maisha magumu, au wamesoma na ngazi ya diploma, sio na ngazi ya stashahada, ana degree. Sasa wewe kwa upande wako vijana unaweza kuambia nini?
Nafahamu. Naweza kuambia kwa hapa ushauri tu tuweze kupambana, tusianze kwa barabara, vijana mwili ndio huu kupambana.
Au sio?
Tunajitahidi tupambane kama mimi si unaona?
Eh.
Niko napambana mwenyewe. Yaani ndio hivyo yani.
Sasa biashara yako ikaka, kwa haraka haraka unafikiri maximum kama shilingi ngapi hivi umejiajiri hapa?
Yaani hapo blaza kwa haraka haraka yani kama 600,000 hivi nane.
Yeah. Kama 600,000, si ndio?
Eh.
Bwana, 600,000 mimi naona kama ni hela ndogo sana ambayo kama wewe kweli una kiasi cha shilingi 600,000 ni hela ndogo kwa kuiangalia, lakini pesa kubwa ambayo ni mtaji mkubwa ambao ukiutumia barabara ama sawa sawa vizuri, naamini kwamba utakuwa umetengeneza kitu kikubwa sana ambacho wengi watabaki kushangaa. Sasa kwa haraka haraka, wewe kwa upande wako unahisi kwamba hii pesa kama mtu anaitumia vizuri, unahisi inaweza kumuingizia kama kiasi cha faida, yaani mtaji wake huu kiasi cha shilingi ngapi haraka haraka?
Kwa haraka haraka hapo hata milioni 2 yani kwa haraka haraka.
Eh. Sawa sawa. Na biashara kwa upande wako ikoje?
Kwa upande wangu kidogo namshukuru Mungu kidogo afadhali
Maisha yanaenda vizuri, si ndio?
maisha yanaenda fresh. Kidogo afadhali namshukuru Mungu.
Sasa bana, kuna kasumba ambako naambia bado vijana wapo kwamba mimi nimesoma na degree, sijui na PhD masters, hataki kujiajiri na wakati wa fursa zipo nje nje. Wengi wamesoma ila naona nakutana huko ni fundi ujenzi, anafanya shughuli zingine. Sasa neno lako la mwisho kwa vijana ambao wamebweteka, wapo maskani, wapo mageto, wapo majumbani, azungumzie hivyo majumbani kwao, hawataki kutoka kwenda kujitafutia riziki yao, unaweza kuambia nini kwa upande wako jumla?
Mimi nikwambia tupambane, usikate tamaa, tupambane kwa uaminifu, asikate tamaa, kwa uaminifu. Kama ukipata madai wako usidharau kazi, kazi yoyote ni kazi, ila ni ikakupambana.
Bana, sawa, asante sana. Bana, mtazamaji wa MBUYUNI TV, huyu ni miongoni mwa kijana ambaye anapambana mno mno kweli kweli katika maisha yake ya kila siku. Sasa mimi naitwa Mongomale fundi swaga maneno Kilanja Ozamu, ambao alikuwa na mimi sambamba kabisa kwa dakika 5 tu katika uchambuzi wa stori za kitaa na kimataifa. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa mtu wetu wa nguvu kabisa katika kutufuatilia habari zetu, vipindi moto moto kupitia kurasa wetu wa Facebook na Instagram, bila kusahau YouTube channel kwa anwani ya @MBUYUNI TV. Nikusihi tu mtazamaji, endelea kubakia nasi na maoni yako ni muhimu sana. Asante sana.